Bana, nipo maeneo ya chuo cha CBE, Our Generation TV tumealikwa kupata wasanii wenye talent cause nipo na wasaka kama nilivyoelekezwa man. Nimefika kwenye kigenge kimoja hapa. Mambo ni aje brother?
Oh, fresh kama Fresh kaka.
Mambo ni aje sasa kaka? Mambo ni aje magari? Mnaendeleaje? Bana, wewe ndo Mr. Solidarity kama sijakosea.
Ya, ndo mimi.
Yeah. Mr. Solidarity bana, nina challenge moja ambayo nimekuja nayo hapa ndani ya chuo chako kwa sababu nimesikia kwanza nikugei mic kwa sababu ili tuzungumze kwa lugha laini nasema na sauti iweze kusikika.
Ndio, ndio. Ndio.
Ili nitoke vizuri, sije mtu mzito sana kukutana na wewe tingi zilaki.
Au sio? Ya.
Mr. Solidarity, hivi ni wewe yule ambaye nilikuwa na kuona kila siku?
Yes, yes. Ya, ndo mimi Mr. Solidarity.
Tukae kwanza kwenye sehemu ya tutafute location kidogo tupate kuzungumza.
Ndio.
Mr. Solidarity, kwanza sorry kwa kuvunjia kwanza kikao chako, nimekuta mnazungumza moja mbili tatu.
Yes.
I say sorry my sister.
Ah, ni
Dango nafurahi kidogo mazee. Inaonekana watu wanakubali sana.
Ya, nikubali sana.
Wanakubali.
Ya, tunakubaliana, tunakubaliana.
Nini tunakubaliana?
Ya, tunakubaliana.
Ah, yeah. It's good thing. So my brother, nimeona katika tangazo, nimeona kuna tangazo ambalo limepita katika mkoa wa Dodoma, ni kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao waliochaguliwa kwenda kuperform katika show ambao watashiriki mabantu wale.
Ndio. Yes. Ndio sahihi.
Nimekuona umechaguliwa, sasa nikashangaa chuo cha CBE watu ambao wenye talent ni wawili au imekuwaje hiyo?
Ndio.
Wewe mmechaguliwa watu wachache sana mkaperform kwenye show kubwa kama hiyo.
Ndio. Ah, kitu ambacho kilichotufanya ni wapo wengi ambao wenye vipaji tofauti, lakini katika sekta ya kipaji changu niseme au vipaji vyetu ni tumechaguliwa watu wawili ya ambao tunafanya stand up comedy.
Naam. Naam. Stand up comedy, yeah.
Ya, tumechaguliwa watu wawili, kulikuwa na competition ambayo ya kulikuwa na judges ambao walikuwa na judge ya baada hapo walikuwa wanaonyesha ni kitu gani content zako ni nzuri ambazo unaweza kwa ya maana siku hiyo tutakuwa live ya kwa hiyo huwezi ukaongea kitu ambacho hakitofaa ya sababu kila mtu anaona.
Yes. Wanawajaji yani kweli mpite yani. Wow. Yes.
Kwa hiyo tukafanywa pale tukachaguliwa, nashukuru Mwenyezi Mungu, kati ambao waliochaguliwa na mimi nimepita kwenda kuwakilisha pale.
Now. Oh, Mr. Solidarity.
Ndio.
Yani mlikuwa a lot of people alafu mkafanywa mchujo mkapita watu wawili.
Ya kwenye career yetu tulikuwa kama watu saba hivi ya, ila wengi wao walikuwa wapo serious sana ya kama wali msukumo tu wa mkumbo ya wakajikuta nao wanakuja, lakini ambao watu kupo serious ya we have a talent, tulikuwa kama ndo wao wawili ambao tumepatikana.
Yes. Saba. Serious, yes. Msukumo. Yes.
Kwa haki ilitendeka, ni kweli kabisa ambao tumechaguliwa ni vitu ambavyo tunavyo.
Naam. Yes, exactly.
Ndio, ndio
Mr. Solidarity, wewe ni mtu mwenye kipaji kweli na katika chuo chako wanakutambua. Na baadhi nilipokuwa napita na kutafuta nilikuwa naambia, ah, sasa jamaa hajaondoka chuo bado yuko chuo.
ya natambua, ndio
Nilikuwa natamani kujua ni namna gani au wewe uligunduaje kwamba una uwezo wa kuchekesha yani? Ulijuaje kama una uwezo wa kuchekesha? Yani stand up comedy una stand, ujue ni kitu ambacho ni kigumu sana.
ya ni kigumu, kigumu, ni kigumu.
Yes, hivi ulitambuaje hiyo kitu?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho kimenigundua kwamba nina talent hiyo ni kuanzia shule ya msingi, sekondari, advance mpaka sasa.
Exactly. Naam. Advance. Yes.
Labda nikupe historia fupi ya sekondari.
Yes.
Sekondari mimi nilikuwa kuna muda fulani ule wa jioni ule wa intermediate. Ya kuna muda ya unapewa mitihani pale msolve solve nini.
Remedial wakati mnarudi kusoma ile wanafunzi jioni.
Mimi nilikuwa muda ule tushamaliza tu mitihani mapema, unasikia Kelvin nenda pale mbele.
Yeah. Ulikuwa jina Mr. Solidarity ilikuwaje jina Mr.
Ah, Mr.
Solidarity?
Solidarity ni uzalendo tu.
Ngoja nikae hapa Solidarity.
Ya, watu waliona tu na uzalendo fulani hivi, watu wakanipa Mr.
Yeah. Naam. Mr.
Solidarity.
Solidarity.
Kwa hiyo walikuwa wananiambia ruka hapo mbele, naenda mbele nachekesha. Sasa siku hiyo nachekesha.
Kwa hiyo ulienda mbele bila yani kujua kama unajua kuchekesha. Ulienda tu au?
Ah, nilikuwa nachekesha nikiwa maana kitu ambacho nilichokigundua zaidi kwamba nikikaa na watu wanne watano, chochote nitakachoongea watu wanakipokea wanacheka.
Naam. Naam.
Sasa nikaona mbona kama ndo talent kwenye mpira sipo, huku sipo.
Naam.
Sasa mbona kama ndo talent? Kwa hiyo nikabezi nao.
Yes, sir.
Sasa nikikaa na kikundi hiki nachekesha, nikiama kikundi hiki nachekesha. Sasa wale wote wakasema "Huyu jamaa anajua, anajua.
Anajua.
Kwani sio anachekesha darasani?" Kwa hiyo muda huo ilibidi tushafanya mitihani tumemaliza, naenda mbele nachekesha.
Naam.
Na kitu hicho ambacho kilipelekea mpaka nikaita mzazi shuleni, nikaambiwa kwamba mwanao asomi anachekesha watu.
Azori anacheka.
Umeona? Kwa hiyo nikajua kwamba I have talent, lakini mpaka mkuu anasema leta mzazi, mwenyewe anaongea akiwa anacheka, akiwa anacheka, naomba mlete mzazi.
Yes. Mzazi. Akiwa anacheka.
Kwa hiyo so ni vitu kama hivyo nikajua kwamba leta mzazi.
Kwa hiyo jamaa lete mzazi, yani anakwambia leta, sio kama ile nyingine. Lete mzazi jamaa.
No, no, leta mzazi mwenyewe anacheka, sababu kumbe alikuwa dirishani muda ananichora kitu ambacho nakifanya.
Anacheka. Na kuchora ndio kazi unaifanya. Ah, sio jamaa. Au ndio nasema ujue story za uchekeshaji ni hatari sana.
Hatari, ni hatari.
Lakini bana twende serious kwamba Mimi najua kwamba una talent na moja ya ma event nishaona ambapo unaalikwa kwenye masherehe fulani fulani, mara unafanya UMC, mara unafanya unawachekesha watu.
Ndio, Ndio.
Lakini mimi nitambue kujua, yani lazima tujue strategic zako. Hivi unatamani hapa Tanzania kufanya kazi na nani, au unatamani kufanya na msanii gani ambaye stand up comedy ambao unahisi ana kuinfluence, kwa sababu kila mtu hapa Tanzania ana influencer wake anamvutia wakati anataka kufanya jambo fulani.
Yeah.
Na nilikuwa natamani nijue na wewe hiyo kitu mzee.
My best influencer in Tanzania for stand-up comedy ni Leonardo.
Naam. Naam. Leonardo.
Ah, Marcel Leonardo namkubali kinoma.
Leonardo yule jamaa mwembamba hivi.
Ya, mwembamba kama una dimbili huwezi kuelewa.
Kama
Nam appreciate sana.
usimchekeshe sasa tukaribu kazi hapa.
Ya, nam appreciate kinoma yani kwa kuwa napenda kazi zake anazofanya.
Naam. Nichekeshi tu mzee.
Afu kabisa yani namkubali, yani natamani hata siku moja nikae stage moja, mimi nashika mic hapa, anashika mic hapa.
Yes.
Tunafanya vitu watu wanapenda.
Mr. Leonardo.
Leonardo, Leonardo.
Lakini God's plan kila kitu kinatimia.
Yeah, God's plan kwa sababu
Hivi mimi kuna kitu nashindwa kukielewa kwa nyie wachekeshaji.
ndio.
Ni kwamba ule muda unaandaa content hivi waga ujicheki kwanza mwenyewe, maana vile vitu unavyoongeaga waga ni hatari sana.
Ah, unajua unavyoandaa content sawa. Saa nyingine unajua content unaiandika, yani si nisemaje, kwa mfano labda nimekaa na wana, kuna kitu unakuta wana anamwana anakitoa kitu anakiongea, lakini hajakizingatia.
Naam. Yes.
Sasa mimi nikirudi nakizingatia kile kitu afu nakiboresha, unakuta kinakuja kwa yani utakuta mwenyewe unacheka, lakini unajua lazima kabla hujaenda kuchekesha watu lazima wewe mwenyewe uone kwamba hiki kitu nikikitoa ya watu watakipenda, watakipokea.
Nikizingatia exactly. Nikiboresha. Lazima watu wa enjoy.
Kwa hiyo ndio hivyo, unaandika content kulingana kwanza na mazingira, naenda kufanya show wapi, ni watu gani ambao watapokea, inabidi uandike. Kuna zingine una freestyle, una comedian pe kwa vitu viliopo au kwa nini.
Yes, exactly.
Kwa hiyo ni kama hivyo tu. Kwa hiyo kuandika content inabidi kwanza uwe tayari na uwe serious kwa kuandika hiyo content yako ambayo unajua hii nikiongea watu wataipenda, haitoboa.
Exactly.
Yeah,
Sasa mimi wakati hapa nipo nakuuliza maswali, kuna kitu nimekumbuka.
ndio,
Mimi mara namuona Leonardo, mara namuona Ndaro, ni watu ambao wanachekesha lakini wamejikita kwenye mambo ya kuimba, ni wasanii.
ndio.
Hivi vipi wewe kile kitu unakiona ni sawa, ni kuwa two sides, yani
Ah, hilo ni sahihi kwamba if you have two talents you can use in both.
sahihi? Naam. Can use it.
Yeah, you can do. Kwa hilo iko kitu kinakufanya kutengenezea interest kwamba and me I say No, I can't, I can't, I can't.
How about you? Hey, you have a talent to sing a song? You don't have to sing a song.
No, I can't.
Oh my brother.
Yeah, the another talent in football like so sana, ndio maana nikaamua tu nikomae na sehemu moja kwanza, hiyo vingine naona vitafata.
Lakini I see football. Yes. Vitafata baadaye.
Yeah, vitafata.
Yeah, exactly.
Ndio,
Yeah, ndio right things. Lakini bana, katika uchekeshaji hivi, baada ya pale ya kumaliza sanaa yako ya uchekeshaji, yani ile video unaenda kuiangalia hivi, ni uga unacheka kweli wakati unaifanya?
ndio. Ah, ila asilimia nyingi sana wanaochekesha waga hawacheki, hawacheki.
Hawacheki.
Kwa hiyo unaweza ukamwangalia hata Leonardo pale, unakuta anatoa kitu watu wanacheka mpaka anajifuta machozi, lakini yeye hacheki.
Leonardo. Yeah, acheki.
Kwa hiyo yani asilimia nyingi kuchekesha wewe haucheki, kwa sababu kile kitu ushakipanga kukifanya.
Kwa hiyo mnaiwezaje? Exactly.
Kwa hiyo yani kitu kishakizoea, kwa hiyo unajua sawa watacheka wao, ila wewe ucheke, unakuwa unawaangalia tu, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio,
Sawa msanii, kuna show yako moja wakati umeenda, I mean, ulipanda gari, nilikuona kuna show ambao walikuwa wanakutangaza hapa chuoni, umeelekea Mbeya.
ndio,
Ile show niliona ni kwamba ina wafuasi wengi na ile show ulifanya vizuri sana.
ndio, ndio.
Hivi nini kilikuongezea katika ile show ambayo ulifanya kule Mbeya?
Kitu ambacho kimeniongezea Mbeya ilikuwa CBE ya Mbeya, ya CBE ya Mbeya.
Naam.
Kitu ambacho kimenifanya I say ni kukaza na kuongeza juhudi kwamba watu wananipokea, watu wananikubali.
Kaza. Naam.
Kwa hiyo cha msingi ni kufanya kazi, ni kuandika content nyingi na kuwakabidhisha mabosi, maana watu ndo mabosi, kuwapa watu wazione ili niendelee kujulikana zaidi, sababu unakumbuka hata nilivyopanda tu kuna wengine ashuke nini nini, ilinikatisha tamaa, lakini nikasema no, kuna kitu nimekiandaa kizuri, watanielewa baadaye.
Contact nyingi wana mabosi. Yes. Ashuke. By the way, kumbe naam.
Kwa nilivyokuwepo stejini pale na natoa content ya kwanza, watu wakacheka, ya pili watu wakacheka zaidi, ya tatu watu wakacheka zaidi, mpaka naondoka, asishuke asishuke, nikaona kweli wananipenda. Mpaka mwishoni nikaomba, sawa, nikaomba ya mwisho nikapata nafasi kwa nikatoa content moja.
Naam.
Kwa siku nikatumia kama content tano hivi, lakini ikaua.
Naam.
Ila kitu kibaya ambacho kilitokea pale kwamba director wangu ambaye alirekodi ile video akaipoteza.
Yes.
Kwa hiyo nakuwa sina ushuhuda wa kuonesha watu kwamba show niliperform hivi.
Ulifanya moja.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani sitaki nikirudie tena kwamba
Naamini Washabiki zako wataona kazi ambayo itaenda kufanyika tarehe 13.
Ya tarehe 13.
Lakini Mr. Solidarity, watu wakutafute kama nani? Wakutafute kama nani ili wapate kuona kazi zako, pia wapate kukuona wewe kwa undani zaidi?
Mimi mpaka kwa sasa natumia TikTok.
TikTok.
TikTok tu. Kwa majina na Mr. Solidarity TZ. Kwenye profile yangu picha ya TikTok ipo Tom and Jerry. Akaunti yangu ni changa ya pale kuna content nimetoa nani moja tu, video moja kuhusiana na Form 6.
Tom and Jerry. Inaitwa Form 6.
Ya Form 6 wamerudi wanakitambia, ya Form 6 wanakitambia, mbaki hamjui mambo ambayo yaliendelea na Kwa Kwa ndio hivyo pale unaweza mkaenda mkaona akaunti yangu ni changa, naomba support akaunti yangu ya support pale, like, comment, share na favorite video yangu ili tuweze kufanya kazi zaidi.
Ndio ile niliona. Good job. Hamjui. Usinichekeshi brother. Tumalize kazi salama. Naam.
Vitu vipo vingi sana na naahidi nitawatengenezea vitu vizuri sana.
Vitu vizuri sana.
Yeah.
Yes, without forgetting anything, huyu ni Mr. Solidarity ambaye anapatikana katika chuo cha CBE College of Business, I mean College of Business Education. Lakini bila kusahau tunahitaji support tumpe kijana wetu because tunajua mwanzo ni mgumu, lakini tunaona kijana anazidi kwenda kasi katika mkoa wa Dodoma, lakini pia na mikoa baadhi baadhi, lakini tusimwache aende peke yake, lazima tumsapoti ili afike mbali. Kwa hiyo unaenda katika akaunti ya TikTok ya Mr. Solidarity ambayo inaitwa kwa jina Mr. Solidarity TZ, ambayo kwenye icon pale kuna cover ya Tom and Jerry. Make sure una follow Mr. Solidarity. Lakini tunakushukuru sana so much so much. Tunahitaji management, apate management kubwa, apate kufanya kazi, na kama tulivyomuona shuhuda wake, anahitaji kufanya kazi na watu wakubwa kama Mr. Leonard, kama I think anasikia hili jambo. Lakini pia kwa kumalizia niseme unapenda kuambia mashabiki